Ni kikao cha kamati ya ushauri mkoa wa Mtwara. Wajumbe wa kikao hicho wakaeleza hali halisi ya elimu na kudai kuwapo kwa mahudhurio hafifu kwa wanafunzi, huku suala la ulawiti na ubakaji likidaiwa kuongezeka kutokana na kuwapo kwa dangulo, ambapo watoto wa kiume, wanafunzi na watoto wa kike wamekuwa wakiuzwa na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kushusha kiwango cha elimu.
Mimi na sehemu moja ya biashara hapa hapa mjini, pembeni yangu kuna garulo la Changudoa, wana zaidi ya miaka 3. Nimeliongelea sana ile eneo, lakini kaambiwa kuna mambo hayawezi kufutika. Sasa pale kwenye garulo inaingia hapa hapa kwenye elimu, kuna wanafunzi wanatoka sekondari wanaenda pale wanauzwa. Ukienda pale kuna bei tofauti, ukitaka bei ya mwanafunzi unalipa, unaenda kuletewa. Udhibitisho, wataalamu waende tu pale wakaangalia, watayathibitisha yote. Sasa hivi nafika hatua hata ukitaka bei ya mtoto wa kiume ulale naye unapata pale. Sasa hii yote inazorotesha elimu ya Mtwara. Kwa hiyo pamoja na ripoti yote mloleta, tuangalie tuna athari gani ya elimu ya Mtwara sasa hivi.
Awali mbunge jimbo la Tandahimba Katani Ahmed Katani akaeleza namna ambavyo wazazi na walezi wamekuwa wakitumia mamilioni ya fedha katika sherehe za kimila na kushindwa kupeleka watoto wao shule kwa kukosa 100,000.
Hakuna anayekataa utamaduni. Na rasi kwenye sekta ya elimu ulivyokuja tulipata kuzungumza katika kipaumbele ambacho ulikuwa umekizungumza. Tukiacha haya mamuziki haya yanaendelea haya, tutakuwa tunaimba hapa habari ya elimu hapa. Mamilioni yanayotumika kwenye mziki kipindi cha ngoma, Mheshimiwa RC, yalikuwa yanatosha kupeleka watoto shule na wazazi kuchangia hata chakula, lakini watu wanafanya uzembe na tupo tunaangalia sherehe kila siku. Sasa hili Mheshimiwa RC liko mikononi mwako na rasi, naweza kutafuta namna sahihi ya kuboresha, lakini na shida sana. Mimi nina mabarua nitakuletea Mheshimiwa RC pale. Yaani watu niliowaona nyumbani kwetu Kitama wameweka ngoma pale, mamuziki pale. Alafu siku ya tatu ananijia ananiomba ada ya shilingi 100,000 na amelipa muziki 500,000. Kweli nadhani nyewe wakubwa mtalitizama kwa namna yake.
Kufuatia kuwapo kwa taarifa hiyo, mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abasi akaliagiza jeshi la polisi kuhakikisha wanawasaka wamiliki wa dangulo hilo na kuwachukulia hatua za kisheria wanaojihusisha na vitendo hivyo.
Nimeshindwa kulielewa, lakini naamini ndio hiyo madanguro. Tukitoka hapa naye RPC yuko wapi au mwakilishi wake? Nenda kwa mheshimiwa pale akwambie hilo danguro liko wapi, nendeni mkalisambaratishe immediately. Kuna haja gani? Eti mtu anaambiwa ukihitaji hata mwanamume. What is this? Mwanamume tena yani pia anauzwa. Yani hii sasa hii si ni biashara imeshakuwa ya ovyo. Alafu huo nao ni ukatili sasa wa kijinsia, wala sio tena swala la danguro. Mwanamume anafanywaje mwanamke? Alafu watu wako wanaangalia. Haiwezekani. Kwa hiyo bwana, ukitoka hapa, yani wala sio ukitoka hapa, nyinyi nendeni hapo nje mkakubaliane, piga simu kwa watu wako, nendeni sasa hivi. Nendeni. Nendeni, nendeni. Yaani hiyo ni fedhea kubwa kabisa.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Mariam Maregesi, EATV.